Karibu Kuku Farm Channel, channel ambayo inakupatia elimu nzuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku kwenye maeneo matatu: masoko, fursa na namna ambayo unaweza ukadhibiti changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji pia mfanyabiashara wa kuku. Tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kabla ya kuendelea na video ya leo, kama we ni mara ya kwanza kutazama chaneli hii ya Kuku Farm, na kuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza usubscribe, jambo la pili ushare, na jambo la tatu uweze kucomment ili nitambue mawazo yako na nitambue namna ambavyo unaweza ukasaidizana mambo mawili matatu kuhusiana na ufugaji wa kuku na kupata matokeo makubwa kabisa. Video ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza ukapunguza vifo vya vifaranga wako kwenye ufugaji wako wa kuku. Twende pamoja tukajifunze, naamini utafurahia. Yapo mambo manne ambayo nimekuandalia kwenye hii video, tunaenda kuiangalia na ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyazingatia, na ukiyazingatia tu hayo mambo manne, naamini utaweza kufanya vizuri kwenye uleaji wako wa vifaranga na hautakutana na changamoto yoyote ambayo inaweza ikasababisha wewe usifanye vizuri kwenye uleaji wako wa vifaranga. Jambo la kwanza ni jambo kuhusiana na joto kwenye brooder ya uleaji wa vifaranga. Joto ni muhimu sana kwenye uleaji wa vifaranga kwa sababu vifaranga hawajaweza kuwa na manyoya ya kutosha. Kwa hiyo kama usipotumia joto la kutosha kuwapatia vifaranga, itakuwa ni ngumu sana wao vifaranga kuweza kuhimili baridi ambayo inaweza ikatokea kwenye ufugaji au kwenye mazingira ambayo yanapatikana. Joto huwa linabadilika kulingana na wiki za uleaji wa vifaranga wako. Inatakiwa vifaranga wakae kwenye brooder angalau mwezi mmoja hadi miezi miwili, au kama sio miezi miwili wakae angalau mwezi mmoja hadi wiki 6, ndio watakuwa imetosha kabisa na uwezo ukatoa kwenye brooder yako. Joto kwenye wiki ya kwanza inatakiwa liwe kwenye centigrade 35. Wiki ya pili inatakiwa liwe kwenye centigrade 33, lakini wiki ya tatu inatakiwa liwe kwenye centigrade 31, na wiki ya nne inatakiwa liwe kwenye centigrade 29. Lakini pia wiki ya tano inatakiwa liwe kwenye centigrade 27 na wiki ya sita inatakiwa liwe kwenye centigrade 25. Ukiweza kudhibiti hilo joto na ukawapatia vifaranga wako, kwa hakika kabisa naamini hautakumbana na vifo kwenye uleaji wako wa vifaranga. Utatumia vifaa gani kwenye kuwapatia joto vifaranga wako? Vipo vifaa vingi sana, lakini mimi nitakutajia vitatu. Cha kwanza unaweza ukatumia mkaa, cha pili unaweza ukatumia balbu za umeme, lakini cha tatu unaweza ukatumia heater gas ambayo inatumika kwenye kuwapatia joto vifaranga wako kwenye brooder. Unaweza ukachagua kitu kimoja kati ya haya matatu ambayo nimekuambia. Unaweza kutumia mkaa, ukatumia balbu za umeme au unaweza ukatumia heater gas. Inategemea na uchumi wako na eneo ambalo unapatikana. Kitu cha pili cha muhimu cha kuzingatia ni glucose kwa vifaranga wako. Vifaranga tunajua mara nyingi huwa wanatoka maeneo tofauti tofauti, na hayo maeneo unaweza ukakuta wamesafiri umbali mrefu. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni wewe kuwaongezea nguvu ya ziada ili kusudi waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Unafanyaje? Ni muhimu kutumia glucose kwa vifaranga ili kusudi waweze kupata nguvu ya kuweza kuendelea na vitu vingine vya kawaida kwenye miili yao. Na glucose zipo za aina nyingi, unaweza ukatumia glucose, lakini kuna glucose zingine ambazo unaweza ukazitumia na zikakuletea matokeo mazuri kabisa. Glucose ni muhimu kwa kuitumia pale tu unapotumia siku ya kwanza vifaranga wamefika kwenye brooder yako au umeshawaleta kwenye brooder, ndio hiyo glucose inatakiwa itumike kwenye huo muda, na hapo baada ya hapo hautakuwa na uhitaji nayo tena, kwa sababu yenyewe inatumika tu kwenye huo muda ambao vifaranga umeshawaleta. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni chakula kwa vifaranga wako. Vifaranga hawatakiwi kula chakula cha aina yoyote tu. Kuna chakula maalum kwa ajili ya vifaranga, lakini kuna chakula maalum kwa ajili ya kuku wakubwa. Inategemea na wewe uchumi wako umekaaje, lakini kama uchumi wako upo vizuri, na kushauri utumie chakula cha madukani, ambapo zile wiki za kwanza ukiwa unalea kwenye brooder inatakiwa utumie chakula cha madukani ambacho unaweza ukatumia chakula hicho ni kama starter au ukatumia chakula kingine, lakini ikiwa ni cha madukani. Kwangu mimi nakushauri utumie starter ambayo inaitwa broiler starter. Inafanya vizuri kabisa kwenye kuwalea vifaranga na kuwapatia lishe nzuri na kuweza kukua na kupata matokeo makubwa kabisa. Na hapa kwenye upande wa chakula inabidi uwe makini, na kushauri mimi utumie chakula kuanzia ile siku ya kwanza angalau mpaka mwezi mmoja ndo uanze kutumia chakula kingine au uanze kuwachanganyia kuku chakula kingine. Kitu cha nne cha kuzingatia ni dawa kwa vifaranga wako. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho wewe kama mfugaji unaofuga kibiashara zaidi inatakiwa ukizingatie, kwa sababu vifaranga wakiwa wadogo sana, wakiwa na siku moja hadi siku ya au hadi siku 5, wanakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupata changamoto za magonjwa. Kwa hiyo ni wewe kuwa na dawa ambazo zinatakiwa kwenye kudhibiti magonjwa ili kusudi ya siwapate hao vifaranga wako. Ni dawa zipi ambazo unaweza ukazitumia? Zipo dawa za aina mbili. Aina ya kwanza ya dawa unaweza ukatumia Contrivet ukachanganya na vitamini ukawapatia vifaranga wako na wakaweza kufanya vizuri kabisa. Lakini dawa aina ya pili unaweza ukatumia Neoxtic ukaichanganya na maji ukawapatia vifaranga wako. Lakini sasa kitu ambacho unatakiwa ukizingatie unapotumia hizi dawa inabidi kama wewe umeamua kutumia Controvet utatumia pamoja na vitamini. Yaani utachukua Controvet utachanganya na vitamini, unachanganya kwenye maji unawapatia. Kama utatumia Neoxtic utaichukua tu hiyo Neoxtic utachanganya na maji na utawapatia. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwenye Controvet hakuna vitamini. Kwa hiyo inabidi uchukue vitamini sehemu nyingine uzichanganye kwa pamoja ili iweze kufanya vizuri. Lakini kwenye Neoxtic ina vitamini moja kwa moja, haina haja ya kuleta tena vitamini nyingine ambapo kwenye Neoxtic tayari vitamini ipo. Hizi dawa zinatumikaje? Inashauriwa kabisa kwamba ukiwa umewaleta vifaranga wako utumie kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 5 hizo dawa ili kusudi uweze kuimarisha kinga ya vifaranga wako. Vile vile hiyo dawa ambayo utakuwa unaitumia iweze kukausha vitovu ambao naamini ni sababu kubwa au ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasababisha uwepo wa magonjwa nyemelezi kwa vifaranga wako. Hivyo vilikuwa ni vitu vinne kabisa ambavyo naamini ukizingatia vizuri kabisa kwenye ufugaji wako wa kuku, kwenye hatua ya kulea vifaranga, itakusaidia kuepukana na changamoto zote ambazo zinaweza kusababisha vifaranga wafe kulingana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia hii video, naamini kuna kitu ambacho umejifunza vizuri kabisa. Pia usisahau kumwalika ndugu yako, rafiki au mtu ambaye unajuana naye aweze kuangalia masomo kama haya ambayo yanafundisha vitu vyote kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia asisahau kusubscribe, pia asisahau kulike video pamoja na kushare kwa wengine, na hapa atakuwa kwenye uwanja mzuri wa kupata masomo yangu kwa wakati ambapo nitakuwa nimesha upload video kwenye hii channel ya Kuku Farm.